Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vinazidi kumeke headline huko mtandaoni bwana. Huyu hapa si mwingine bali ni DUDUBAYA. DUDUBAYA bwana amejitokeza tena kwa mara nyingine na amekuja kuzungumza kuhusiana na baadhi ya tabia za vijana wa mjini. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba bwana, vijana wengi sana wamekuwa na tabia za kudanga na vitu vingine kama hivyo. Sasa basi yeye hapa DUDUBAYA amekuja kutoa maoni akiwa kama moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa katika mitandao ya kijamii akiwa kama influencer au socialite. Bwana ameamua kuzungumzia hii issue. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba tokea DUDUBAYA alivyoenda kwenye matibabu, sasa hivi inaonekana kwamba anaendelea vizuri na amerudi tena mitandaoni akiwa anazungumzia mada tofauti tofauti. Sasa this time around ni kwamba DUDUBAYA bwana amekuja kuzungumza hapa mawili matatu kuhusiana na watu ambao wana tabia za kudanga. Bwana amekuja kuzungumzia hapa wadangaji kwa ujumla. So nataka umsikilize hapa DUDUBAYA alichokisema kuhusiana na vijana wenye tabia hizo.
Kuna utofauti mkubwa sana nchi za wenzetu na nchi zetu Afrika. Wanaume na wanawake wanapokutana maeneo tofauti tofauti, kwa wenzetu mwanamke au mwanaume anapotoka ndani ya nyumba yake, kwa maana anaenda kwenye majukumu, iwe shule, iwe kazini, iwe kwenda kutafuta kazi, kilichomtoa nyumbani ndio anachotembea nacho njia nzima. Afrika, sababu ya umaskini wa akili, ni tofauti na wenzetu. Mfano, nenda kwa nchi za wenzetu, kutani airport, kutani kwenye masupermarket, sehemu za uwezo ukakuta, au kwenye treni, iwe kwenye mabasi, ukakuta wanaume wamekutana na wanawake, au mwanaume kakutana na mwanamke, akageuka akatoa macho hivi, anamwangalia mwanamke, yani na mpaka hata akasimama eti "Hi baby." Kwa wenzetu mwanamke yuko spidi kwa hiyo majukumu yake, na mwanaume yuko spidi. Wakenya ndio wanaiweza hiyo hiyo ya spidi, kila mtu na spidi, lazima niwapongeze, sababu Kenya usipotafuta mkate wa siku utakula minyayo zako. Lakini Afrika vijana wakikutana kundi la wanawake, basi ni kugeuka na kulambalamba lips kuzi ya sura wanawake, sababu haina kazi. Yakikutana mashangazi ni kuwatolea macho wa mashangazi, yanunuliwe bia, yanunuliwe chakula. Kwa hiyo yanadangia wanawake, wanawake na wenyewe wanadangia wanaume. Unakuta mwanamke anatoka ndani anawaza sehemu gani kuna wanawake wanaume wenye hela. Akifika pale na kabia kake kamoja, anatarajia atakunywa kwa wallet ya mwanaume, chakula mwanaume, nauli mwanaume, posho mwanaume. Afrika. Lakini kwa wenzetu mwanamke anajinunulia na mwanaume anajinunulia. Ndio maana kila mtu ana spidi, sio kama Afrika. Mianaume inadanga, mianamke inadanga. Afrika yote hayo tunafanya kwa sababu ya umaskini wa akili. Vichwa kama bakuli lisilo hata na mchuzi kijiko kimoja. You better watch your back. Huo ndio utofauti kwa wenzetu na Afrika. This is Mambas 24. This is Russia. We live your life, man. You punch me once, I punch you triple. Putin.
Ya, lakini pia vile vile ni kwamba DUDUBAYA kuishia hapo, amekuja kuzungumzia tena mambo mengine kuhusiana na mahusiano kwa ujumla. Bwana, hebu msikilize pia hapa.
Nawaambia kila siku, hayo ndio madhara ya distance relationship, mahusiano ya mbali. Wewe unasafiri sana, mashoga zake naye wanamshika masikio, ukwani kule afanye, anafanya sana, acha ujinga mama fulani, acha ujinga, twenzetu huku jamaa anakutaka, jamaa anampunga na nini, fungua akaunti hata kimya kimya, pesa unakuwa kwa kwenye, au fungua akaunti kwa jina la mama yako mzazi, unakuwa unaweka hayo maokoto. Ushanielewa? Sasa huyu mwanamke akikubali, akishapigwa miti kule vizuri, wewe hujawahi kumpiga miti hivyo, umeisha, umeisha. Hawa wanawake akishapata flavor mpya, akili zinakuwa sio zake, anafyatuka kama panya mwenye kaswende. Unajua mtu akiwa na gono au kaswende muda wote anawashwa. Sasa hawa ni panya wenye kaswende hao. Ukiwa mbali, ukimwambia kesho kutwa narudi, kwenye simu utasikia nimekumisi sana, natamani urudi hata leo. Kumbe ni shetani limbwa lenye fungus. Ukikata tu simu hivi utasikia linasema huyu naye si bora angebaki huko huko, sio anarudi kufanya nini? Kwa sababu anataka freedom na yule mkunaji. Na ukirejea anatamani uondoke mapema apate freedom na yule mkunaji. Siku zikizidi kwenda anakuwa anakuombea ufe uko kazini au fie njiani. Na siku zikizidi kwenda anaweza akakutia sumu, sababu anataka freedom na yule mkunaji. Ndio vifo vya wanaume wengi, unakufa taratibu, kumbe kasha kuondoa taratibu, anataka freedom. Panya mwenye fungus, panya mwenye kaswende anataka kukunwa, kashapata penzi jipya, na ni ngumu kuswitch kurudi nyuma, kashakuwa forward, no backward. You better watch your back. This is Mambas 24. You better watch your back. This is Russia. No sleep. Mambas 24 haikwepeki.
Naam, mtazamaji, na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile bwana, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.